Hamjambo, mnaendeleaje? Tumpe Bwana makofi kwa ajili ya wema wake. Kwa niaba yangu na familia yangu nitoe shukurani za pekee kwa ajili ya wema wake, kwa ajili ya kanisa la Kanaani, lakini pia kwa ajili ya kutulinda na kututetea mpaka sasa. Samueli akasema, hata sasa Bwana ametusaidia. Narudia tena, hata sasa Bwana ametusaidia. Tumpe Bwana makofi kwa msaada wake. Haikuwa bure. Kuna maneno ambayo huwa yanapita, unaweza ukafikiri ni bure, lakini kumbe sio bure. Wakati Daudi aliposema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Alipata majibu binafsi kwamba msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa mawimbi yote na dhoruba zote ambazo tumekuwa tukipitia mtu mmoja mmoja na kama kanisa la mara pamoja, hatukuinua macho kumtazama mwanadamu wala wafalme wa dunia. Tuliinua macho kumtazama Baba yetu wa mbinguni. Na kwa kuwa aliyaona macho yetu na anaendelea kuona macho yetu, ameendelea kuwa msaada kwetu hata sasa. Mke wangu Msambaa na wasalimu kwa jina la Yesu. Watoto wangu wanne, wa kiume wawili na wa kike wawili mapacha, wanawasalimu kwa jina la Yesu. Kanisa la EAGT pia linawasalimu kwa jina la Yesu. Jana ibada ya kwanza nilikuwa chuo cha wana wa manabii. Nilikuwa pale Mabibo na nikawaambia ninaenda nyumbani Kanaani. Wakaniambia ukifika waambie hatujambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Calvary ni nyumbani. Unanipenda? Ai, wewe ndio umesema, wengine hawajasema. Na mimi nakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wanasema mcheza kwao utuzo na msahau kwao ni mtumwa. Sasa mimi sipendi utumwa, nataka niwe nyumbani. Haleluya. Nashukuru kwa ajili ya mamangu kipenzi Dr. Ruth. Nimekuwa nikimtembelea mama pale nyumbani nyakati tofauti. Hata juzi kati hapa nilikuwa nyumbani. Nashukuru kwa jinsi Mungu anazidi kumng'arisha na kurudi katika upya wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ninashukuru pia kwa joto la kiroho ambalo mnampa, linazidi kumfanya arudi katika upya wake. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, lakini pia hongereni kwa uongozi mpya na mchungaji mpya. Mko katika majira mapya. Ningeshangaa kama angenisahau, na angenisahau ningekuja mwenyewe. Lakini akakumbuka kwamba kuna raia moja alipewa uraia na mzee. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa ni nyumbani. Kwa hiyo nitaongea kama nyumbani, nitaongea kama kwetu, lakini pia nitaongea kama niko katika taifa la Israel. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naam, nisingependa nikuchukulia muda, lakini tunaanza siku ya kwanza. Nina masomo mbalimbali na haya masomo hayatakukwaza hata moja. Labda uwe mchawi. Lakini kwa jinsi Mungu alivyonipa usemi, kila ujumbe itakujenga na kila ujumbe itakutoa sehemu kwenda sehemu nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilikuwa naongea na Mike wakati amenipokea, nikawa namwambia sisi Tanzania tuna neema kubwa sana.
Hivi karibuni nilikuwa nchi ya Kongo, upande wa Kivu Kaskazini, kwa majukumu mengine. Nilibahatika kusali kanisa moja na nilikaa nyuma sana, lakini wakanitambua. Katika kutambua wakanipa nafasi ya kusalimia. Wakati ninasema na ile taifa, watu walikuwa wanalia sana. Watu walikuwa wanalia sana. Mmoja akaniambia, mchungaji, sisi tuko jehanamu tayari, na tukifika mbinguni Mungu atatusamehe kwa sababu tayari jehanamu tumeshapitia. Yaani watu kufa ni kitu cha kawaida kwenye ile nchi. Magari yanachomwa moto, watu wanauliwa, watoto. Hali ni mbaya sana upande wa Kivu Kaskazini. Ukichukua ile Goma, Rutshuru, naenda Butembo na Beni. Hayo maeneo yote nilikuwa nazunguka kwa ajili ya majukumu ambayo nilikuwa nayo kule. Watu wana machozi na wana vilio na misiba isiyokoma. Sisi Tanzania tuna neema kubwa kwamba una uwezo wa kuamka alfajiri ukaja morning glory. Una uwezo wa kuja kukesha, una uwezo wa kuja ibada na una uwezo wa kusali. Hii ni neema kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tuipigie makofi nchi yetu ya Tanzania na Mungu wetu mwema. Kwa hiyo katika hizi siku 7 Mungu amenipa usemi ambao utakujenga na utakuimarisha, lakini pia ni maandalizi kwa ajili ya wingu kubwa linalokuja. Kuna wimbi kubwa linalokuja la Roho Mtakatifu na utukufu mkuu. Hivi karibuni Mungu alinionyesha vitu vikubwa sana kwa ajili ya kanisa la Mungu, na akaniambia vitu ambavyo nakupa usiwe na udini. Na kwa bahati nzuri mambo ya udini nilishaondoa kwenye moyo wangu. Nimehubiri sana KKT, nimehubiri Moravian, nimehubiri AIC, na kote nilikopita sasa hivi moto unawaka. Moto unawaka. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hebu tuipende ibada, tuipende ibada. Tukifanya mchezo kule tunaachwa. Nilikuwa naongea na Flora namwambia kule KKT kilichobaki sasa hivi ni ubatizo wa maji mengi. Na juzi nilikuwa Zania na Askofu Malasusa, nilikuwa na kikao naye siku ya Alhamisi wiki iliyopita. Wakaniambia wanaenda Dodoma kama si wiki ijayo, wanaenda kubadilisha constitution, katiba ya KKT. Maana yake wameona sasa lazima wakubaliane na mabadiliko. Kwa tukifanya mchezo sisi wa Pentekoste, wenzetu wanatuacha. Na tusije tukatimiza unabii kwamba wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho wanakuwa wa kwanza. Ili tunalikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa siku ya leo ni siku ya kwanza. Sema siku ya kwanza. Siku ya kwanza tuna kazi moja ya kuondoa virus. Mwangalie jirani yako, mwambie siku ya kwanza leo tunaondoa virus. Aye. Kwa sababu sitaendelea siku 6 mpaka niondoe hii virus alafu ili uwe salama. Amen. Somo letu la kwanza leo linasema jinsi ya kushughulika na maneno yasiyofaa ili kutengeneza maisha bora. Jinsi ya kushughulika na maneno yasiyofaa ili kutengeneza maisha bora. Andiko letu la kwanza la utangulizi, Mithali 15:23, neno la Bwana linasema, mtu ulifurahia jibu la kinywa chake, na neno linenwalo wakati wa kufaa ni jema kama nini. Neno linenwalo wakati wa kufaa ni jema kama nini. Baba Mungu, katika jina la Yesu, libariki neno lako katika jioni ya leo. Wakati wa jua kupunga ulishuka bustani ya Eden ili kusema na Adamu na Hawa. Yesu Kristo, wewe ni Adamu wa pili, roho yenye kuuisha, uliyeshuka kwa ajili yetu.
Nina kiu na ndugu zangu wana njaa na kiu ya haki, wanahitaji kujazwa kwa jioni ya leo. Tumesahau ya nyuma yaliyopita, tunahitaji divai mpya kwenye kiriba kipya, na kiriba kipya yenye divai mpya. Tujaze sasa kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu Mwokozi, amen. Jinsi ya kushughulika na maneno yasiyofaa ili kutengeneza maisha bora. Naomba urudie na wewe ulichokiandika. Turudie tena. Amen. Hapa duniani kila mtu anahitaji maisha bora. Hapa duniani kila mtu anahitaji maisha bora. Awe kiwete, awe kipofu, awe kilema, awe msomi, awe asiyesoma, kila mtu anahitaji maisha bora. Lakini haya maisha bora yanatengenezwa. Maisha bora yanatengenezwa. Biblia inasema mtu ulifurahia jibu la kinywa chake, na neno linenwalo wakati, wakati maana yake ni muda, wakati wa kufaa. Kuna kipengele pale, wakati wa kufaa. Wakati wa kufaa ikifika, utasikia mtu anasema nina njaa, anataka ale. Wakati ukifaa ukifika, utasema naenda kazini, anaamka anaenda kazini, wakati wa kufaa. Na kama ni wakati wa kilimo, utakuta anaondoka anaenda kulima shamba lake. Maana yake mvua zinanyesha, wakati wa kufaa anaenda kulima shamba. Kila kitu kinafanywa ndani ya wakati unaofaa. Mtumishi wa Mungu, mwandishi wa kitabu ni Suleiman. Baba yake alikuwa na uwezo mkubwa, Mfalme Daudi. Sisi sote tunajua habari za familia hii. Lakini Suleiman alifunzwa jinsi ya kuongea, jinsi ya kusema. Na katika kusema kwake, hata wakati alipopewa fursa, usiku ule Mungu amemtokea, kamwambia omba utakalo nami nikupe. Utaona ni kwa jinsi gani alijua huu ni wakati unaofaa na atasema kile kinachofaa. Na akamwambia Mungu, umeniweka katika utawala nikiwa bado mororo, na watu ni wengi kama mchanga wa bahari, na sijui jinsi ya kuingia na kutoka. Nipe moyo wa adili, moyo wa hekima, ili nijue jinsi ya kuhukumu watu hawa. Kwa alinena kwa wakati unaofaa, na lile neno likapata kibali mbele za Mungu, na Mungu akampa haja ya moyo wake. Neno linenwalo wakati wa kufaa ni jema na linafaa katika maisha yetu tulio nayo leo. Inategemeana wakati tulipozaliwa. Tulizaliwa mazingira gani, na tulilelewa na watu wa aina gani, na walitusemea nini? Kwenye somo hili ndio maana tunasema tunaondoa virus. Wewe utulie, tutanielewa mbele ya safari, kwa sababu hapa naweka msingi, na hata kama itaisha hatutalirudia. Tutaweka muda mchache, tutaingia kwenye maombi. Kesho tuna somo lingine.
Maisha ni mbegu. Maisha ni mbegu. Inategemeana aliyekulea alipanda mbegu ya aina gani. Timotheo alilelewa na bibi yake Lois. Mama yake aliitwa Yunike. Katika malezi aliyolelewa Timotheo, kuna mbegu ilipandwa na bibi yake. Na wakati alipokutana injili ya Mtume Paulo, tayari ule udongo ulikuwa umeshatengenezwa, na akaipokea ile injili kwa urahisi. Maisha ni mbegu. Unasema nini leo? Na ulisemewa nini? Mara zote mbegu njema au mbaya hupandwa ndani ya mtu kupitia maneno yatokayo kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Mtu yeyote anaweza kuwa wakala. Mtu yeyote anaweza kuwa wakala wa kupanda mbegu, aidha katika nuru au katika giza. Inategemeana huyo mtu anawakilisha utawala gani, anawakilisha ufalme upi. Kama ni kwenye mkondo wa giza, anawakilisha mkondo wa giza. Kama ni mkondo wa nuru, anawakilisha mkondo wa nuru. Kila mtu anaweza kuwa wakala, awe rafiki, awe mzazi, bosi wako kazini, jirani ama yeyote. Katika miaka ambayo nimekuwa mchungaji na katika miaka ambayo nimekuwa ndani ya wokovu, nimejifunza vitu vingi sana. Nimesikiliza shuhuda za watu wengi sana. Mimi nimeokoka mwaka 87 mwezi wa 11 saa 11 jioni tarehe 13 siku ya Ijumaa baada ya mvua kunyesha. Ndani ya wokovu nimekuja kujifunza vitu vingi sana. Nikaelewa huu mkondo wa wokovu si mkondo wa bahati mbaya, ndio mkondo wenyewe. Yaani wewe kuokoka ni neema, lakini pia kudumu ndani ya wokovu ni neema nyingine. Kuna watu waliokoka lakini hawajaendelea mbele, wameishia njiani. Lakini tangu umempokea Yesu mpaka leo unaenda naye, unasonga mbele na Yesu. Ni jambo la kipekee sana. Dokta moja katika nchi ya Uingereza kwenye kitabu chake amesema kama kuna shukrani ambayo anampa Mungu kwenye maisha yake kila siku akienda ibadani ni kule kuendelea na uokovu wake, kuendelea na Yesu. Mawimbi mengi yamepita, dhoruba nyingi zimepita, changamoto nyingi zimepita, lakini wewe unasonga mbele, unaendelea. Siku moja Mtume Paulo anasema katika waraka wa Thesalonike, sema namshukuru Mungu kwa ajili ya imani yenu inayoendelea. Na hata mimi kama ndugu yako na kama rafiki yenu ninasema namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa linavyoendelea. Jinsi ulivyomshika Yesu, umemng'ang'ania Jehova, unaendelea na Jehova, ni jambo la kumshukuru Bwana. Tumpe Bwana makofi ya shangwe kwa jina la Yesu. Kushughulika na maneno yasiyofaa ndio ujumbe wetu wa leo. Yale yanayofaa kuna wajibu wake na sehemu yake iko mbele kule, lakini leo tunashughulika na maneno yasiyofaa. Unaweza ukamwona kwa nini leo watu wako ndani ya kanisa lakini hawasalimiani. Hawasalimiani na wapeani mikono. Kuna neno alisikia, kuna vitu alivisikia vikaingia kwa roho, vikaingia kwa moyo.
Na vilipoingia akamwona yule jamani mbaya, tayari hawezi kumpa mkono wa heri wala kusema naye vizuri. Sasa hiyo ndio virus ambayo jioni ya leo tunaviondoa ndani ya nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Watu wanakaa ndani ya nyumba moja hawasalimiani. Nilienda Arusha, pale ndo niliona COMESA ndani ya taifa letu la Tanzania. Katika wanandoa niliofundisha, wanandoa zaidi ya 400, karibia robo tatu, baba ana chumba chake, mama ana chumba chake, na humo ndani hawaongei. Kanisani baba ni mzee wa kanisa na mama ni mwenyekiti wa kina mama. Wana mbingu yao na Mungu wao. Leo makanisa yameharibika. Mimi Mungu aliniambia, Masare, ninakutuma kila mahali, tengeneza kanisa langu, tengeneza mwili wa Kristo. Na mimi niko hapa kutengeneza mwili wa Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na injili yangu sio ile ya kupendwa sana na wadau, kwa sababu ni injili ya kwamba chukua chako niachie changu, tuachane mjini. Huwezi kunipa changu, nenda kwa amani, cha kwangu umepata, nenda nayo. Jambo la kwanza, jinsi ya kushughulika na maneno yasiyofaa. Jambo la kwanza, usiruhusu maneno yasiyofaa yakae katika moyo wako. Usiruhusu maneno yasiyofaa yakae katika moyo wako. Tutaelewana tu vizuri hapo mbele, lakini tusome hili andiko. Abigail, chukua mic na uanze kazi. Samueli wa kwanza 17:41 hadi 47. 41 hadi 47.
41 hadi 47. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipomtazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?" Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni." Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni ya Bwana, naye awatia ninyi mikononi mwetu.
Amen. Piga Yesu makofi kwa andiko hili zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee kwa sauti namba 1 ulivyoiandika. Nataka tuende kama Waebrania. Rudia tena. Katika maisha usije ukaruhusu maneno yasiyofaa yakakaa kwenye sakafu ya moyo wako. Siku moja nilikuwa nafuatilia ushindi wa Daudi. Halafu nikarudi pia nyuma kuangalia kilichowashinda wana wa Israeli. Kwa muda mrefu taifa inataabika. Kwa siku nyingi taifa linataabika. Majeshi ya Israeli yamezimia. Makomando wamezimia. Na mfalme wa nchi naye amezimia.
Hakuna mwenye majibu juu ya taifa. Hakuna mwenye majibu juu ya watu wa Israeli. Ni mtu mmoja akitokeza mbele anasema maneno yake, anazungumza, tayari watu wanakufa moyo, wanarudi nyuma. Siku hiyo Daudi akaenda uwanja wa vita. Alipofika uwanja wa vita, jamaa naye anajitokeza. Anasema huyu ni nani anayetukana majeshi ya Mungu? Majeshi ya Israeli, ni nani huyu? Anaambia huyo ni Mfilisti. Daudi akasema nenda kupambana naye, kupigana naye. Ana imani, amefunzwa. Kule ana ushuhuda. Alimshinda dubu, akamshinda na simba, akawararua na akawamaliza. Anajaribu kuchukua stamina na ujuzi na uzoefu katika mazingira ya upweke. Baba yupo, mama yupo, kaka wapo. Sasa huyu Mfilisti, simba ni zaidi ya Mfilisti, dubu ni zaidi ya Mfilisti. Anasema huyu Mfilisti asiyetahiriwa, kwa nini atukane majeshi ya Mungu yaliyo hai?
Amina.
Biblia inasema Daudi wakati amemkaribia yule Mfilisti aliongea maneno. Anamwambia Daudi hivi, nyama yako leo wanakula ndege wa angani. Nyama yako leo ninakula nyama yako. Jamaa alizoea kula nyama. Daudi akasema, mimi nyama yangu siliwi. Sijaja hapa kuliwa. Kama ni kula, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kula nyama yako. Daudi anamwambia Mfilisti, leo hii sio kesho. Unajua duniani ama kwenye Biblia kuna mambo ya leo, sema mambo ya leo. Na kuna mambo ya kesho, sema ya kesho. Na kuna mambo ya mwakani, sema ya mwakani. Ya, kwa lazima uelewe unapoongea. Na unasema leo, hii ni jambo la leo. Kwenye maisha ya kiroho lazima ujue kuna mambo ya leo. Elisha akamwambia yule akida, kesho panapo saa hii unga mzuri itauzwa. Wale malaika baada ya kula na kushiba wakasema wanamwambia Ibrahim, mwakani majira kama haya Sara atakuwa na mtoto. Mwakani, sio kesho wala sio leo, ni mwakani. Maana jambo la mtoto inaeleweka, ni miezi 9. Sasa ukisema kesho, huo unabii lazima tuuchunguze dunia nzima. Lakini ukisema leo ni chakula kuku, inawezekana. Ukisema leo utapata kitu kizuri, inawezekana. Lakini ukisema kesho unazaa, mpendwa, huu unabii wako utakuwa umepita akina Moses Kulola, akina Bonnke, akina Kenneth Hagin. Daudi akasema, wewe mzee, nyama yako leo ndio ninaliwa na ninawapa ndege wa angani. Mizoga yako na mizoga ya majeshi ya Ufilisti ninawapa. Kwenye moyo wako usije ukaweka maneno yasiyofaa yakae kwa moyo, yatakuharibu, yatakuangusha, utazimia. Na ndio maana unaona leo kwenye nyumba ya Mungu watu wengi wamezimia. Kuna maneno walisikia kwa wapendwa wenzao, na yale maneno yakawafanya wazimie. Kwaya wameacha, huduma wameacha, utumishi wameacha, eti fulani kasema na yenyewe ameacha. Maneno kwenye maisha lazima uwe ngangari. Na mimi nataka nikufundishe uwe shujaa. Sio jambo dogo umelia. Mimi kanisani kwangu niliwaambia sitaki kulia, sitaki misiba kanisani. Wewe njoo, nimekufundisha ukamanda, uwe kamanda. Kabiliana nalo, malizana nalo, ulete ushuhuda na sadaka ya shukrani, tumalizane. Bwana Yesu apewe sifa. Goliath anamwambia Daudi, nyama yako inaliwa. Daudi naye akamrudishia, nyama yako ndo italiwa. Mimi sijaja uwanja wa vita niwe nyama. Sijaja nimeacha wazazi wamenituma niwaangalie ndugu zangu hali gani. Sijaja niwe nyama. Mimi siyo nyama. Mimi ni mtu, tena mtumishi wa Bwana. Tena usinidharau kwa ufupi wala kwa uembamba. Mimi ni mtu maalum ndani ya taifa la Israeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maneno Daudi akamrudishia maneno yake.
Unapoongea na mtu we makini sana duniani hapa. Unaweza ukasema huyu anaongea tu anajifurahisha. Ndivyo mnavyofanya. Kumbe mwenzako kamaanisha, usipomwahi amekuwahi, amekumaliza kabisa. Mimi sio mwongeaji, lakini ukilianzisha nalimaliza. Mimi sitaki upuuzi. Na kanisani sitaki watu wenye maneno maneno. Nyumba ya Mungu tunaishi kama dada na kaka, kaka na dada, tunapendana. Hakuna cha Wakuria, hakuna cha Wajaluo, hakuna cha Wachaga, hakuna cha Wasambaa, hakuna siji cha, hakuna ukabila nyumbani mwa Bwana. Hawa ni Wanyakyusa, hawa ni Wahehe, hawa ni Wagogo. Hakuna kitu kama hicho my friend. Sisi hapa ni ndugu. Hata kama mina yako haitoki, hapa ni ndugu. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoa maneno yasiyofaa. Nyuma ya kila neno linalotamkwa kuna roho. Kuna roho. Inatenda kazi. Inafanya kazi. Siku ya wakati Mungu ananipa ili somo, kulikuwa na kanisa moja nimeenda, hali ni mbaya. Wazee wa kanisa wamsalimii mchungaji, na mchungaji amebaki dilema, na nyumbani moto unawaka, hali ni mbaya. Mchungaji anaenda kanisani, Biblia amesahau nyumbani. Maneno yamemzimisha, amezimia, hawezi kuomba, hawezi kufunga, hawezi kwenda mkesha, hawezi lolote. Maneno yamemfanya moyo umezimia. Leo walokole wengi wamezimia, chanzo ni maneno nyumbani mwa Bwana. Sasa mimi siku ya leo tunaondoa virus. Maneno yote uliotamka na uliotamkiwa tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu katika dunia hii huwa hawafai na maneno yao hayafai. Ukiwachekelea umekwisha. Umekwisha. Nilikutana kijana mmoja akaniambia hivi, wewe mchungaji Masare, mimi nakupenda sana, lakini huwezi kuwa mchungaji wangu. Na mimi nikamwambia ninakupenda sana, lakini huwezi kuwa mshirika wangu. Wewe ni mshirikina na mchawi na wazazi wako. Nimempa ya kwake aende nayo. Nitabebaje mizigo isiyo ya kwangu? Nilishangaa yule kijana anadondoka chini anaanza kulia. Mchungaji, umenionaje? Umenifahamuje? Kumbe yule kijana nilichokisema, kumbe mimi naongea, kumbe ni Mungu anaongea. Kumbe yule kijana ni mshirikina. Alipoona uso wangu akauogopa. Na mama yake ni mchawi kanisani. Ameua mtoto wa kwanza wa mchungaji pale Moshi. Mimi naongea sijui kinachoendelea. Maana akaniambia, mchungaji nakupenda sana, lakini huwezi kuwa mchungaji wangu. Na mimi pale pale sikupoteza muda. Nikasema na mimi nakupenda sana, lakini huwezi kuwa mshirika wangu, maana wewe ni mshirikina na wazazi wako ni wachawi. Yule kijana alidondoka akaanza kulia. Kumbe ameharibu makanisa mengi. Kuharibu kwake ni kwamba kila kitu kanisani anachumbia. Na anachumbia wale wanaotegemewa kanisani, masololisti. Anawachumbia na anawachezea, huduma zinakufa makanisani. Na mama yake ni mchawi. Ameua mtoto wa mchungaji, na kila makanisa ambayo wazazi wake waliabudu, makanisa yalikufa, maombi yalikufa, mikesha ilikufa, na mchungaji ujumbe. Mchungaji anahubiri hapa madhabahuni, unakuta anarudia neno. Neno lile lile linarudiwa. Kumbe katikati ya madhabahu na wananchi kuna roho inatenda kazi katikati hapa. Msifanye mchezo. Namshukuru Mungu katika huduma hii, kitu ambacho Mungu amenipa kukiona na nilimuomba, kutambua mchawi kanisani. Yaani huwezi kuingia kanisani kwangu nisikutambue. Hata nikienda ugenini natambua. Na hata hapa nimeshaona. Mimi sina mchezo na mchawi.
Nyama za dada zako na ndugu zako. Mimi nyama yangu hailiwi, wala ya makundi hailiwi, wala ya wazee wa kanisa, wala washirika wa hapa hawaliwi kwa jina la Yesu ali hai. Na Ijumaa, sikiliza, natangaza hali hatari. Kama unaanza likizo, anza kesho na uende kwenu. Natangaza hali hatari. Ijumaa tuna maombi ya moto. Tunafagia wachawi wote. Ijumaa sio ya mchezo. Na nimetoa oda, Msambaa anakuja, maana namuelewa kwenye maombi. Ijumaa natenga, Ijumaa ni maombi hapa. Sitahubiri, ni maombi mwanzo mwisho. Wewe unacheza wewe. Shetani hana masiara na wewe. Mtu tu anaongea tayari umevunjika, huduma umeacha, haiwezekani. Mimi wa mama kanisani niliwaambia, mwanamume akikuletea usimbakize. Kaa kwenye jimbo na uenee kwenye jimbo sawa sawa. Akisema nitakuacha, mwambie hapa mjini haachwi mtu. Urudisha hiyo maneno. Akiongea futa yale maneno yake kwa damu ya Yesu. Usiache, maana akirudi anakuta moyo umezimia, huwezi kumchangamkia, na ni mume wako amekutoa kwenu, ulikuwa umekonda, sasa umenenepa kama Masare. Unajua ulivyoondoka uliongea vibaya, yale maneno yamenijeruhi. Sasa inakuwaje baada ya kujeruhiwa? Ondoa majeraha, weka moyo wa nyama, futa kwa damu ya Yesu na maisha yaendelee. Kujeruhika hakukusaidii. Wala sio solution eti nimejeruhika siwezi kwenda kanisani mpaka mchungaji na baraza waje wanitembelee. Huo muda hatuna, tuna mambo mengi nchi. Yaani jopo lote waweke magari mafuta wakutembelee wewe, kisa umejeruhika. Jeruhika na ufe na uondoke. Mithali 16 na mstari wa 27.
Mithali
27.
16:27. Na Mungu nasema, mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara, katika midomo yake mna moto uteketezao.
Hebu rudia tena dada.
Mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara,
Mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara,
katika midomo yake mna moto uteketezao.
katika midomo yake na moto uteketezao. Watu wanaanza na kuchimba mashimo kupitia vinywa, kupitia ulimi. Unajua, niwaambie leo Wapentekoste wenzangu, mimi Mungu hata ananipa masomo haya nilikuwa sielewi. Ilibidi niombe sana. Mambo kama haya zamani kwenye makanisa ya Kipentekoste ulikuwa huwezi kuyahubiri. Maana tulikuwa tunajua hivi, tumeshaokoka, tumetakaswa, Yesu ni Bwana. Yeah? Wale wa zamani wanaelewa. Umeshaokoka, kiumbe kipya, inakuwaje? Lakini watu walikuwa duni. Watu wanapigwa na adui. Watu wanalala, hawalali usiku. Mtu anayechimba shimo la madhara au mauti anaanza na kinywa kwanza. Mordekai, Hamani akaanza kumchimbia shimo kwa maneno tu. Kaenda kwa mfalme, katengeneza sheria ghafla, na ikapita kwa mfalme, na ikapitishwa ikawa sheria ndani ya nchi ile. Mordekai na Esther, alipomwambia Esther, wakaenda kwenye maombi. Walipoenda kwenye maombi, mambo yakabadilika ghafla. Sikiliza nikwambie, huwa mimi naona fahari duniani, jambo la kwanza, fahari yangu ya kwanza ni kuwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mordekai na Esther wanaomba, ni Wayahudi. Siku hiyo amerudi Hamani, Zereshi mkewe na wale maafisa wengine na marafiki wanamwambia hivi, kama huyu Mordekai unayepambana naye ni uzao wa Wayahudi, Ni uzao wa Wayahudi. Kuanguka utaanguka tu, na kufa utakufa tu. Sikiliza nikwambie, wewe si wa kawaida. Wewe ni uzao mteule, wewe ni ukuhani wa kifalme, wewe ni taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Haleluya! Piga kelele za shangwe, sema amen. Hebu inua mikono yako, sema mimi ni uzao mteule. Mimi ni uzao mteule. Rudia tena kwa nguvu, mimi ni uzao mteule. Sasa sikiliza, kama ni uzao mteule, mtu anaposema maneno usikae kimya. Umeelewa vizuri? Sio kwa sababu wewe, sikiliza my friend. Mtu akisema maneno, chukua yale maneno, rudi kwenye anga zako. Eneo la kwanza, maombi. Futa yote kwa damu ya nani? Futa yote kwa jina la nani? Futa yote kwa neno la nani? Yes. Shughulika. Usimwachie mtu aongee ukabaki nayo, unaenda nayo kitandani kulala, halafu siku unakosa usingizi. No. Halafu nakutana na mpendwa anakuuliza vipi? Sema mimi usiku sijalala. Neno aliloniambia jana Onyango, hey, sikutegemea. Kwa hiyo ilikuwaje? Aliniambia neno sikutegemea mwenzangu, yani usiku sijalala, ninahesabu makenchi, nahesabu nini? Utahesabu makenchi mpaka na vidole vyote unamaliza. Maneno. Leo watu wanaoongoza kwa maneno mengi katika nyumba ya Mungu ni walokole. Na makanisa mengi hayana afya, yameharibika. Hizi tarehe 21 hadi 28 nilikuwa na semina pale nilikolelewa pale Sinza. Baba yetu Dr. Alphonse Mwanjara alifariki. Kwa hiyo mchungaji alienda pale, tulilelewa naye pamoja, alikuwa shemasi akawa mzee, ni mwana uchumi, anaitwa Chubwa. Nimefanya semina siku 8. Kanisa limeharibika maneno. Tulifagia bila kujali utajiri wao, elimu zao na madigiri zao, tulifagia. Na kanisa limerudi kuwa kanisa. Hata watu wakiabudu unaona hapa kuna uwepo linashuka. Mchungaji akihubiri anaona hapa kuna wingu linashuka. Tumezuia madhabahu kufanya kazi. Tunahitaji kutembea na Mungu kwenye viwango vipya ili tuwe kwenye majira mapya na utukufu wa Bwana ushuke ndani ya nyumba ya Bwana. Tunamhitaji Bwana na nguvu zake na uweza wake na mamlaka yake, na lazima irudi kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele za shangwe, sema amen. Maneno unayoongea lazima uyafute, uyatoe kwenye moyo wako. Kama ni mzazi umeweka bifu na mwanao, mwanangu saliminani aliniambia hiki na hiki, mwanangu, acha hiyo maneno, acha hiyo maneno, ondoa. Mimi nina kibarua moja, kama sijasafiri nikirudi, nikiondoka asubuhi na mwacha mke wangu, huwa ni mpole, wewe sio kama mimi, lakini mimi ni mtu haraka, naweza nikakurupuka hapo, nimechelewa, naenda, hatujaagana tayari, wewe amelala ama yuko kazi zake tayari. Sasa nikirudi wala uliza, nilikukwaza asubuhi nilipoondoka, leo hujanikwaza. Tunaenda kitandani. Maana naogopa. Biblia inasema atawakuta wawili wamelala, mmoja achwa, mmoja anaenda. Sasa miaka yote nahubiri Kanani, nahubiri Tabora, Dodoma, nani achwa hapo mjini mwanangu? Kama ni kwenda twende wote. Achwi mtu. Usiweke bifu nyumbani, usiweke bifu kanisani. Ondoa takataka yote, hakikisha moyo wako ni msafi. Na Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Naomba muone Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Ukija maombi asubuhi unamuona Bwana. Ibada ya nyumbani unamuona Bwana. Kazini kwako unamuona Bwana. Kwenye ndoa unamuona Bwana. Kwenye biashara unamuona Bwana. Na uzao wako unamuona Bwana. Haleluya. Yesu anarudi wapendwa. Tusisahau kwamba Yesu anarudi. Very Soon Jesus is coming. Na kila jicho litamwona Jehova. Lazima tukae sawa sawa. Kanisa lenye migogoro mingine tengenezwa, huyu asalimane na huyu, mwingine akamwekea mchungaji kikundi, tumwangalie, tumtazame, tumpe miezi miwili, miezi mitatu. Acha ujinga wewe. Hii kazi yenyewe ni ya machozi. Hujamuita mtu, hujamwandikisha, hujamfanyia interview, aliyemuita ni Mungu, na hatufanyi kwa kufanana. Masare ni Masare, Makundi ni Makundi, Onyango ni Onyango. Piga makofi. Bwana asifiwe. Wewe unamfananisha Makundi na Masare. Kwanza angalia tumbo lako. Unamwona Makundi ana tumbo? Zefania Rioba alikuwa ni Zefania peke yake. Ni dunia nzima hakukwepo na Zefania Rioba kama yule. Na alitumika kama Zefania, akamaliza kama Zefania. Na ameenda nyumbani kama Zefania. Na Makundi atafanya kama Makundi, na atamaliza kama Makundi, na atarudi nyumbani kama Makundi. Sikae vikao, hatuelewi, hatujui, hujui nini? Amina amuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Siruhusu maneno yameharibu makanisa. Mimi ukileta maneno kanisani na kuita, unakuja. Nakwambia kuje, kuje, kuje haraka. Ukifika hapo Biblia unaikuta. Na ninakwambia piga magoti, shika Biblia. Sema maneno haya, e Bwana Yesu, maneno yote nitakayoongea hapa yawe ni kweli kweli mtupu. Weka Biblia chini. Na kama ni uongo niliyoyasema kule ni uongo na hapa najidanganya, kufa na nife ndani ya siku 7. Unafikiri mchezo wewe? Kwenda mbinguni sio lele mama. Hizo siku 7 nakupa ili umwage mkeo, utoe na wosia, ueleze hela ya benki iko wapi, utoe mambo uende. Kama ni mbingu ya Morogoro Ifakara, nenda. Maana mbingu ile takatifu haendi watu aina yako. Unajua wewe unafikiri kwenda mbinguni ni mchezo. Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka. Sio hii ya kubembelezana. Mwanangu, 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 mwanangu. Kuna mwanangu hapo? Wewe unacheza nini? Mwanangu tulia, mwanangu vumilia. Mwanao kumbe ni agent kanisani. Ni mchawi. Ameroga mpaka wachungaji, mpaka na wageni anawaroga. Usifanye masiara. Nilienda kanisa moja pale Magugu, kanisa la TAG, mwaka jana. Mwaka jana, sikiliza nikupe ushuhuda. Magugu, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Kanisa lina watu 300. Robo tatu ya washirika ni wachawi kanisani. Mchungaji anafika mahali, anaona amevaa nguo, anaenda kanisani, kumbe yuko uchi wa mnyama. Unacheza. Anafika madhabahuni, washirika wanakimbia nje. Anaona ameshika Biblia, kumbe ameshika gazeti. Wachawi wamesharibu kanisa mwanzo mwisho, hakuna kinachoendelea. Vijana wamebebana wake zao, waume zao wako humo ndani. Nilifika, nilihubiri Injili, nilipambana madhabahu za kichawi pale Magugu TAG. Hali ilikuwa mbaya. Usifanye masiara. Ndio maana mimi ninapokuhubiri, shida yangu mimi kwako wewe ni roho yako na moyo wako. Na ndicho kilichomleta Yesu. Haya mengine utapata. Gari utakuwa nayo, elimu utakuwa nayo, watoto utakuwa, lakini roho yako Moyo wako, roho yako inaenda wapi? Na tunahitaji kutengeneza watu. Kazi ya mzee Rioba haitakuwa bure. Kutabika kwake Morogoro, ujana wake na mpaka uzee wake, hii kazi iharibike haiwezekani. Lazima wawepo mashujaa wanaoendeleza desturi na maisha mema na imani ya mzee wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Shangilia Jehova kwa makofi na shangwe na vigelegele. Siku nafika mzee anasema, mwanangu kutoka Kanani yule yule, anatoa hesabu. Unaposema CAG Tanzania huwezi kusahau historia iliyotukuka ya mzee Zefania Rioba. Mtu mpole, mnyenyekevu, mtu wa watu, mcheshi, mwenye upendo, mkarimu, mtoaji, mtu wa maombi, mshauri mzuri. Kwenye kitabu nimeanza kuandika kitabu chake, nimempamba mzee. Dunia nzima kuna kitabu kama hicho. Hata Bill Clinton hajaandika kitabu kama kile. Acha mchezo huyo. Ana jicho la kiroho, akikutazama hivyo anaelewa shida yako na tayari ameshakupa majibu. Huyo ndio Zefania Rioba tunayemsema. Amevaa tabia za Yesu na tabia ya uungu wa Mungu wetu. Hakuwa na udini. Kila mtu alipata nafasi kwenye madhabahu hii bila kujali dhehebu lake, lakini alijali ana Kristo ndani yake. Kwenye maisha usije ukaruhusu maneno yakae kwa moyo, na usiongee ovyo ovyo. Utaharibu hatima yako, utaharibu maisha yako, utaharibu na watoto. Futa yote. Hivi mwaka jana na mwaka huu mwanzoni nilikutana na ndugu yangu mmoja. Alikuwa anagombea urais Kenya. Tulikutana pale Serena. Wakati ninawakabidhi kitabu kilichoandika cha serikali ya Kenya, nikamwambia, wewe kuwa rais Kenya sahau. Nilimwambia, ni ndugu, tunaongea kilugha. Nikamwambia, wewe kuwa rais wa Kenya sahau. Akaniuliza kwa nini Masare, wakati nimegombea awamu ya 4 naenda awamu ya 5. Nikamwambia sikiliza, aidha urudi kwa Mungu. Baba yako alifanya kosa la kiufundi na wewe mwenyewe ukafanya kosa la kiufundi. Wakati Waingereza wanataka wampe baba yako mamlaka Kenya, baba yako alikataa, akasema Kenyatta tosha. Aliheshimu kwamba Kenyatta ni mzee, ampe nafasi hiyo, alafu yeye afuate. Ukishaachilia vitu vimeenda. Kiti cha enzi umeshakiuza kimeenda. Nasema hilo ni kosa la kibiblia. Kosa la pili, 2007 Wakenya wanataka wakupe urais, ukasema, ukasimama ukasema Kibaki tosha. Kosa lile alifanya baba yako na wewe ukafanya. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna kiti cha urais, hakipo. Ulishakiuza. Labda urudi kwa machozi na utoe sadaka. Sielewi. Kwa sababu Biblia inasema hata Esau alipouza uzaliwa wa kwanza kwa mdogo wake Yakobo kwa chakula cha dengu, aliuza kwa maneno na dengu akapewa akala. Baadaye akatafuta uzaliwa wake wa kwanza hakuupata, haikurudi. Na Biblia inasema alitafuta kwa machozi mpaka anaondoka duniani. Esau si mzaliwa wa kwanza. Nieleweni leo, naomba nielewe ninachokisema. Nilimwambia Raila, wewe ni ndugu yangu, ninakuombea uwe tuna maisha marefu, ufurahie matunda ya kazi yako. Lakini wewe kuwa rais ulishauza, baba yako ameuza. Kama kungekuwa na rais wa kwanza wa Kenya ni baba yako, na kama kungekuwa rais wa pili au wa tatu ni wewe, lakini mlishauza. Na kwa kuwa wewe ni mgumu kutoa sadaka, sahau. Mimi sadaka yangu alinipa na kitabu, nikamwombea tu heri na safari njema, tukaachana. Lazima hela yangu nipe, nimeandika kitabu. Na unafurahia, unaona kitabu, niliwapongeza kwa ajili ya handshake. Kuna vitu unaambiwa, halafu wewe unacheka tu. Mara boss kazini anaongea, unaenda kazini umenyong'onyea, umekwisha.
Hakuna. Wewe ni Mwebrania, ni uzao mteule, nenda kiushujaa, ondoa maneno yote, tangulize Bwana Yesu. Simama kama mwanamke, simama kama kijana, simama kama binti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ogopa sana mtu uliye naye karibu, lakini pia uwe makini sana na mwandani wako. Mwandani wako, maneno anayoongea. Yesu alikuwa na mwandani, alikuwa na watu watatu. Katika wanafunzi 12 alikuwa na watu watatu. Alikuwa na Petro, alikuwa na Yakobo, alikuwa na Yohana. Na hata kwenye maombi alikuwa anaweka sampuli mbalimbali. Wale 9 pale, wale watatu kule, na yeye mwenyewe umbali kiasi kutupa jiwe, anaenda anaomba. Maneno anayoongea na wale watatu tofauti na hao 9. Na maneno anayoongea na hao wengine wakiwa wote ni ya tofauti. Kuna mwandani kila mahali, kuna mwandani, hata serikalini, hata ndani ya familia. Katika watoto watano kuna mmoja amekaa kwenye moyo. Una jambo lako, unamwambia mwanangu sogea, sogea hapa. Anasogea. Unanong'ona, unamaliza. Wale wengine hujui kinachoendelea duniani, lakini ni wanao umewazaa wewe na wamesoma kama wengine. Jihadhari na uwe na upeo wa kumtambua adui shetani anapoongea. Kitabu cha Mathayo 16:23,
Mathayo 16 mstari wa 23. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Luka 22:3.
Luka 22 mstari wa 3. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Amen. Shetani anaweza kumwingia yeyote. Hapo ndio nataka kuweka full stop. Shetani anaweza, tena andika hapo kwa herufi ndogo tu. Shetani anaweza kumwingia yeyote. Weka full stop hapo. Yule rafiki yako unayemtegemea, awe kipenzi cha moyo wako, awe nani. Na ndio maana wakati wote tunapaswa kuwa na upeo wa kiroho wa kutambua hiki kinachoongea ndani ya huyu mume wangu ama mke wangu ama mtoto wangu ama rafiki yangu ama bosi wangu, ni yeye ndiye anaongea ama ni kitu kingine kinaongea ndani yake. Lakini ukimchukulia kama ni yeye ndio yule siku zote mnaongeaga, mnacheka, mnafurahi, mnaachana, kuna siku nyingine anaongea katika mazingira hayo hayo, lakini kumbe kuna adui anafanya kazi. Uwe makini sana. Biblia inasema shetani akamwingia Yuda. Acha mjomba. Shetani akamwingia Yuda. Ni mtu katika wale waliochaguliwa na yeye yumo. Yumo. Anakula na Yesu, anatembea na Yesu, anakaa na Yesu, kwenye maombi yumo, kwenye mkesha yumo, kufundishwa mlimani yumo na yeye. Lakini shetani akamwingia. Miamba, waziri wa fedha. Yuda alisomea mambo ya fedha. Ndio maana Yesu akamweka pale. Alikuwa anajua mahesabu, ni msomi, si kama Petro mvuvi wa samaki. Mathayo alikuwa forodhani, ni msomi. Petro, shetani naye akamwingia. Wakati anaongea Petro, anaongea yale maneno. Yesu alikuwa na upeo, anajua huyu Petro anayeongea sio Petro wa jana, sio Petro wa juzi, sio Petro wa wiki iliyopita. Ila huyu Petro anayeongea ni Petro mwingine. Akasema hivi, rudi nyuma yangu shetani, maana uwazi yaliyo ya Mungu. Si kwamba Petro alikuwa shetani. Kama mwalimu nakuwekea bala, Petro hakuwa shetani, lakini yale mawazo aliyokuwa anayasema sio yake. Kampa yule adui lifti. Anapanda magorofa, anaenda gorofa ya 11. Anazungumza na Yesu kwa kumtambua akasema, rudi nyuma yangu shetani, maana wazi yaliyo ya Mungu. Leo hii ukifuatilia maumivu mengi duniani Yametokana na watu wa karibu. Kanisa mnafahamu, mnasoma, mnasikiliza vyombo vya habari. Leo hii dunia nzima leo, eneo linaloongoza kwa mateso ni eneo la mahusiano. Eneo la mahusiano. Kwa wiki iliyopita nilikuwa naongea na kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma. Kanipigia simu. Ni mtu wa kule nyumbani anaitwa Otieno. Akaniambia, Masare, nimesikitika, yule binti bado wazazi wako wamemfundisha, binti wa Ukerewe. Yule kijana akamfuata pale chumbani kwake, wameongea, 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 wakamaliza, akamsindikiza yule kijana. Wakiwa njiani, yule kijana akamchoma kisu yule binti, kafa. Na yule kijana akajaribu kujichoma kisu, akawaiwa na wananchi, wakampeleka hospitalini, anauguza majeraha. Ninyi hapa ni mashahidi, mnamkumbuka yule binti wa Sua ambaye aliuliwa na rafiki yake. Mnamkumbuka Thomas Sankara, rafiki wa karibu alikuwa naye jeshini, ndiye aliyempindua na kumuua. Uliye naye karibu lazima uwe na upeo wa kumwelewa. Je, ni yule tuliyekuwa naye jana au ni yule mwingine? Je, alichoongea juzi na wiki iliyopita ndio ile ile au amebadilika? Kwa sababu kanisani tunaimba kwaya, ni watumishi, ni wazee wa kanisa, ni kwenye jewawi, ni kwenye dara ya vijana, inatosha. Nenda mbele zaidi. Haleluya. Nenda mbele na uwe na upeo wa kuelewa. Wewe unatembea, jamaa wanakupiga bei duniani, wanataka wakuondoe maneno. Ndio maana nasema siku ya kwanza leo tunaondoa virus. Ili kesho tukikutana humu ndani unakuja ukiwa mweupe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio amina yako ya mwisho, au tunataniana? Au umefunga na kufunga? Makundi alitangaza kufunga. Si umekula nyumbani? Haya, ongea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasema mimi hata barabarani kule wasikii. Hapa tunongoni, hapa ni semina, kongamano la watu maalum la uzao mteule. Haleluya. Sema tena amen. Ongeza tena amen. Mtaalamu mmoja wa afya anasema ukinuna sana alafu kafunga mdomo muda mrefu, mdomo unanuka. Jifunze kuitika amina ili mdomo uchanue chanue. Wewe unashangaa umekaa kwenye kiti, majamaa wataki kukaa karibu na wewe. Maana una makwapa yananuka, mdomo unanuka. Shetani akamwingia Yuda, shetani akamwingia Petro. Nataka uwe makini sana kwa hali ya maisha ya kiroho ya sasa hivi, hasa ya wakati wa mwisho. Haleluya. Hata kama mnakuta mhubiri amehubiri hujafurahia, pengine maneno yamekuwa ya mizaa. Mimi sipendi sana mizaa. Siwezi kutoka kule nimelipa nauli kuja hapa alafu nileta mizaa. Hii ni madhabahu, watu wanakiwa, wanataka chakula. Wiki nzima upige bla, so ukapige kwa mkeo. Kuna watu wamefungwa, wanahitaji kufunguliwa. Hiyo ndio kweli jamani. Wewe profesa mzima umefunga milango, umeacha kazi, niende kanisani, alafu nakuta bla bla. Hakuna kitu kama hicho. Bora nifunge virago nirudi nyumbani. Nirudi kwa msambaa, tukasambae vizuri kwenye mitaa yetu. Lakini lazima upate dozi ambayo inakubadilisha uelekeo. Na useme hili limenigusa, hili limenibadilisha, hili lazima nifanye marekebisho. Mtu mzima ni muungwana na muungwana ni vitendo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Futa maneno yote yasiyofaa kwa damu ya Yesu kupitia maombi. Namba 2, andika. Futa maneno yote yasiyofaa kwa damu ya Yesu kupitia maombi. Yohana 6:63 na Mithali 6:2. Tutamalizia hapo, tuingie kwenye maombi dakika 2-3, alafu utarudi nyumbani.
Yohana 6:63.
Amen.
Roho ndiyo itiayo uzima, Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Mithali 6:2.
Mithali 6 mstari wa 2. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Amen. Maneno unayoongea nyuma yake kuna roho. Maneno, andika namna hiyo. Kila neno linalonenwa nyuma yake kuna roho. Andika hivyo. Kila neno linalonenwa nyuma yake kuna roho inayotenda kazi. Kila neno. Kama ni mama mzazi akasema mwanangu barikiwe, wewe utaliona kawaida, lakini nyuma ya hilo neno kuna roho inatenda kazi, mwanangu akabarikiwe. Na ndio maana tunapomwombea mgonjwa tunatamka kwa jina la Yesu, tunaamuru ugonjwa utoke ndani ya mgonjwa. Lile neno nyuma yake kuna roho ya uzima inayoingia ndani kutia nguvu na kuleta afya na uzima ndani ya mgonjwa anayeombewa. Na ndio maana maneno ya Mungu hayana mipaka. Unamwombea mgonjwa yuko Uingereza, kesho unaambiwa yule mgonjwa amepata nafuu, ameruhusiwa hospitalini. Maneno ya Mungu yanapiga mbio na yanakwenda. Ndugu yako yuko Mbeya, wewe uko Morogoro, na kumwahi huwezi. Unachotanguliza pale kabla ya kufika kwako wewe ni maombi. Baba Mungu, unamleta mwanangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu mikononi mwako, shughulika naye kabla sijafika. Na Yesu anafanya kazi kule. Nyuma ya kila neno ulilosema, uliloambiwa na utakayo, nyuma yake kuna roho inatenda kazi. Kama ni maneno yasiyofaa, ni lazima uyafute kwa damu ya Yesu. Miaka mitatu imepita, kuna dada mmoja alitoka hapa Kionda, ndugu yake ni mshirika wetu. Yule dada aliandikiwa kufanyiwa upasuaji Muhimbili. Alipokuja mdogo wake kamwambia, kabla hujaenda kesho Jumatatu kufanyiwa upasuaji, twende kwanza kanisani ukapate maombi. Bahati nzuri nilikuwepo, sijasafiri. Tukamwombea yule dada, anaitwa Susan. Ametoka Kionda, mume wake ni askari mwanajeshi. Wakati tunamwombea yule dada, mapepo yakalipuka. Alikuwa na uvimbe kwenye uzazi na imemtesa. Kila kipato cha uzito, ujauzito unapotea na uonekani umepoteaje. Sio ile ya kuharibika, inapotea. Inaliwa na ule uvimbe. Wakati wa maombi mapepo yanasema. Yule dada alilelewa na bibi yake kizaa mama. Bibi yake alikuwa ni mchawi mnyasa wa kule mkoa wa Ruvuma. Akiwa mdogo kuna maneno bibi yake alikuwa anasema, anashika tumbo lake anasema, akilala naye kitandani, bibi kizee anaongea maneno. Na alikuwa anakumbuka yule dada maneno aliyokuwa anaambiwa na bibi yake. Wakati anaombewa mapepo yanasema, huyu tulimfunga, kuolewa ataolewa, lakini kuzaa hatazaa. Bibi yake alituingiza humu ndani kwa njia ya maneno. Kila siku wakilala lazima ashike tumbo lake akiwa bado mdogo. Bibi yake anashika tumbo anasema, hautazaa mtoto mpaka unazeeka. Nyuma ya ile neno kuna roho ikaingia. Yale roho, zile roho zote chafu, mapepo, majini yakaingia ndani ya yule dada. Tuliomba pepo, tunamwambia lazima muondoke humu. Wanasema hivi, kuondoka tutaenda, lakini kuna mambo yetu. Wakati bibi yule anasema maneno, alikuwa anatoa sadaka kwenye kilinge. Tumeingia humu kwa maagano mazito na sadaka nzito. Kuondoka humu sio rahisi. Tulimwambia mbele ya damu ya Yesu, mbele ya jina la Yesu, hapa lazima muende, mtake msitake, lazima muende. Yule dada alifunguliwa. Yule dada aliwekwa huru.
Alipoenda Muhimbili kesho yake ile afanywa upasuaji, daktari mmoja alikuwa ameokoka. Akasema kabla tujampasua tumpime tena, tuangalie tunachoenda kukifanya. Kwenda kupima uvimbe alioandikiwa anaenda kufanyiwa hakuna. Madaktari wenzao kusema tupime tena, au ni mtu mwingine, sio huyu tuliandikiwa, ni yeye, hakuna. Yule dada alirudi analia. Alipofika nyumbani kwangu ni msiba, analia mpaka majirani wamekusanyika, kuna nini kwa mchungaji? Kuna msiba. Maana yani yale machozi ya furaha ya kwamba Bwana amemponya, hatapasuliwa tena na mapepo yameondoka. Sasa anakwenda kwa mumewe na atakwenda kuzaa watoto. Hiyo ni furaha. Yule dada alilia. Na mimi nikamwambia sikucheleweshi na kuombea uzao wa kwanza unapata mapacha na kuambukiza kwa jina la Yesu. Nikamwombea, nikamwambia mke wangu shika tumbo lake, mimi kichwani, omba, achia upako wa mapacha. Mungu si Abdalla wala sio Onyango. Uzao wa kwanza akapata mapacha wawili, wa kike na wa kiume. Maneno, futa maneno yote. Wewe watu wanacheza na watoto wako wanasema maneno, wewe unachekelea tu. Wanajifurahisha. Kwa mtoto mjinga sana. Unategemea nini hapo kesho? Hada utafute kwa machozi, nguo, chakula, halafu kesho mtoto wako akaharibikiwe na mtu kule. Maneno tu anaongea. Kuna vitu ulinenewa. Kuna vitu tulisema wazazi juu yetu, juu ya watoto. Ndio maana leo hata watu hawana hamu na watoto wao, watoto hawana hamu na wazazi, na wazazi hawana hamu na ibada. Ulisema vibaya kanisa. Nikwambie kitu kinafanya kazi. Roho inatenda kazi. Ukishalisema vibaya kanisa na ukalisema vibaya madhabahu, alafu unaabudu humo humo, usitegemee hii madhabahu ikuponye. Naomba tuelewane Kiswahili. Siongei Kijaluo, naongea Kiswahili. Niangalie vizuri. Tena inua macho yako. Ukilisema vibaya kanisa na ukamsema vibaya mchungaji, na unategemea kanisa hilo hilo liombee watoto wako, likuombee na wewe na likubariki na wewe, utapokea chochote? Hakuna. Kwa uzoefu nilio nao wa kiroho, hutapokea chochote. Juzi baba mmoja amekuja kwangu anatubu. Alikuwa mfanyakazi wa Tumbi Hospital, hospitali teule ya mkoa wa Tumbi. Alikuwa daktari. Amekuja analia, anasema, mchungaji, mateso hayo unayoyaona nimeyapitia kwa sababu nilikusema vibaya. Nilikusema mchungaji mkali, mchungaji lelelele. Anasema ulitegemea niwe mpole kama wewe? Siwezi. Mimi ni Masare, nimezaliwa hivyo. Na huwezi kunibadilisha nianze kutembea polepole namna hii. Mimi nitatembea haraka haraka bwana. Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo maneno yale yakamfunga. Ibada akawa haji, hana hamu ya maombi, sadaka hatoi, kila kitu afanye. Akaingia kwenye maombi. Mungu akamwambia ulikosea madhabahu. Narudi haraka utubu, la sivyo unakufa. Kaja anasema mchungaji, naomba unisamehe. Na mimi nikamwambia piga magoti nikuombee. Si umekuja kuomba msamaha? Mimi nakusamehe. Piga magoti nikuombee. Kapiga magoti sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nimekuwa mjinga, nimekuwa mjinga. Pumbavu kuliko washirika wote. Pumbavu kuliko washirika wote. Yaani wewe usiombe mimi nikuongoze sala ya toba, utajuta kuzaliwa. Sio ile uliozoea Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kwa utaratibu na usomi. Mimi mtoto wako nilipotea. Ulipotea wapi? Narudi, narudi, nipokee. Upokelewe uende wapi? Nilimuongoza sala ya toba. Bwana Yesu, Bwana Yesu, sitarudia ujinga huu, sitarudia uchawi huu, sitarudia upumbavu wa namna hii. Nilimuongoza sala ya toba dakika 15. Nikamwambia toa sadaka na uende, na utakufa bali utaishi. Tukamalizana vizuri. Sala ya toba, sadaka, nenda kwa amani. Ufi tena hapo. Sasa wewe umeongea sana, hujaombewa, hujatoa sadaka na bado Unahudhuria, matatizo yako pale pale. Kila nabii anayekuja na wewe uko mbele, ni kuna kitu umekosea. Tuambiane ukweli. Sema kweli mpenzi wa Mungu. Muda wangu hautoshi. Hii dozi ya leo ni ndogo. Basi nawaacha. Tumalize. Tumalize. Tuendelee. Dozi kubwa namna hii bado unataka kuendelea? Unajua niwaambie ndugu zangu, kama tunataka kumwona Mungu turudi kwenye msalaba. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama tunataka kumwona Mungu turudi wapi? Kwenye msalaba. Turudi. Tumjue huyu Yesu aliyetuokoa. Yaani wewe unasali hapa, ndoa yako umefunga hapa, watoto wako wamebarikiwa hapa, kesho unageuka kwa adui wa msalaba, adui wa madhabahu. Haiji. Haiji. Alafu kesho unaumwa, mchungaji niombee, mzee makundi niombee. Mimi kwa bahati mbaya wasiombeage watu ovyo ovyo. Niwaambie ukweli. Hiyo karama sina. Mungu alinifunulia akanifundisha. Kabla ya kumwombea mtu kaa naye kwanza. Msikilize. Ndio maana Yesu alikuwa haombei tu kwa sababu anaombea, anauliza unataka nini? Kuna watu wengi wamekuwa kinyume na madhabahu. Na ndio maana hata makundi yalete wahubiri mpaka kutoka Marekani, Uingereza, Canada, watabiri na wanene, bado uko pale pale. Ubadiliki, ubadiliki, ugeuki. Tabia yako ni ile ile ya kuwa agent, ya kuwa mchawi, ya kuwa muongo. Zaka utoi. Tena kwenye zaka ndio usiseme. Unaiba kwa kwenda mbele. Kanisani ukija, oh, raba, sina raba, sina raba. Raba ziko sokoni, nenda kanunue raba. Mgeukie jirani yako mwambie, hii ndio semina ulioombea asubuhi. Hii ndio semina ulioombea wiki nzima, morning glory. Kwa hiyo kubali upone. Mshike mkono mwambie kubali upone. Asikutishe, uli kwake ulali kwake, mmekutana mjini, mtaachana mjini. Mshike mkono mwambie pona mwaka huu. Pona wiki hii. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno yameumiza watu wengi. Mimi kwenye maisha yangu niwaambie ukweli, hata kanisani kwangu niliwaambia sitaweka neno la mshirika kwa moyo wangu, never ever. Uwe mzee wa kanisa, uwe shemasi, sitaweka. Wewe ukisema na mimi nasema, ukiniombea na mimi nakuombea, ukilianzisha na mimi namaliza mwanangu. Yaani tegemea hiyo. Nikiamua kukusamehe na kusamehe 7 mara 7 na sisemi. Na nikiamua kusema wewe uliongea kule, mimi naongelea hapa. Namwambia shemasi, funga milango na kusimamisha mbele ya madhabahu. Kukomesha virus sitaki. Sema tarehe fulani, siku fulani, haya na haya umeyafanya na umetenda, umeongea. Mlango ule nenda. Tutakutana huko mbinguni kama utafika salama. Haya mambo ya kubembelezana yametuumiza. Kama nikiweka jambo lako kwa moyo wangu alafu niseme na kuombea, ni unafiki huo. Sitakuombea. Hili ni kuombea, lazima nikuambie ukweli, nimekusamehe, yameisha. Hili nikikuombea, maombi yanaenda moja kwa moja kwa Baba. Si ndio hivyo jamani? Sasa nikudanganye, unajua watakatifu wa Bwana, hakuna hiyo, hakuna. Hakuna. Leo kuna mbuzi wengi kanisani kuliko kondoo. Ila sio hapa, hapa ni watakatifu wote.
Huko niliko kwenda kwingine ni shida mwanzo mwisho. Na ndio maana najivunia kupewa uraia hapa Kanani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe una shida gani na uraia wangu? Hata makofi upigi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuondoe maneno. Ndugu zangu, tuondoe nini? Tukae watu wa kimya kama maji ya mtungi. Kanisa litulie. Mpaka baba askofu akitembea makanisa yote ya CAG Tanzania aseme kanisa lenye utulivu, watu wapole, wacha Mungu, kajifunzeni Morogoro Kanani. Sasa mkianza maneno maneno na mzee Makundi mwenyewe, mzee wa watu mrefu, tumbo hana, mgongo ndio hivyo imeenda mbele. Sasa simtamaliza mzee wa watu. Angalau hata mzee Maseki hapa, mzee wangu babangu, kidogo tunalingana lingana. Tunahitaji tuwe wapole, tumtumikie Mungu. Ni saa za majeruhi. Yesu anafanyaje? Kuna kurudi kwa mtu mmoja mmoja, hujui kesho yako wala siku yako. Parapanda inalia cha machare ameshaondoka. Na ndio maana nilimwambia Yesu, nikikuhubiri jina lako Yesu, nitahubiri kama utakavyonijalia. Sitaiba hela ya mshirika wa mtu hata hadi naenda kaburini. Nilimwambia Yesu, na sitahubiri mahali nipate hela za watu. Wakinibariki ni wajibu wao, wakigoma na hela zao pote ya pote, watahudumia wagonjwa wa ukimwi walioko hospitalini. Lakini kwamba kuhubiri nimelenga kitu, hiyo nilimwambia Yesu, niponye nioshe kwa damu yako. Na ndio maana kule nyuma miaka ile miwili nimepanda mbegu kwenu wakati wa uhai wa baba, na aliwaambia Masare akirudi hapa mpeni hela. Kama mnakumbuka, nilipanda mbegu kwenu. Ni awamu ya kwanza nikapanda, awamu ya pili nikapanda, na nimerudi tena napanda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Aliyekuwa ananipa sadaka yule mzee ndiye alikuwa anapewa na mzee, mpelekee Masare aende kwake salama. Leo ndio mchungaji. Siwezi kuja hotelini halafu hiyo tabia sina. Mimi nimezaliwa kanda maalum. Hizo tabia chafu hatuna. Na ukija umwambie mchungaji, nataka nimuone mhubiri, una shida, eleza sababu 7 ambazo zinakupelekea ukutane na mimi. Kwa sababu kwenye makanisa nayafahamu mimi ni mchungaji. Kuna mwingine ana jambo lake, hataki mchungaji wake ajue, anataka mgeni ndiye ajue. Mgeni ni mpita njia, na mgeni hatakuombea kama mchungaji wako. Basi ndugu wananchi, naomba ishie hapa. Naomba usimame. Hebu tuende praise, naomba. Nataka tufute maneno yote uliotamkiwa ukiwa mdogo, ukiwa unajua, ukiwa hujui, uliotamka mwenyewe. Kuna wakati ulikata tamaa, ukaongea maneno fulani hivi, kumbe umejifunga. Kuna maneno, kuna wakati ulipita kipindi kigumu sana, ukaongea maneno, kumbe amekufunga mwanangu. Sasa mimi siolewagi, sitaolewa. Umesahau uliongea. Kila kijana anayepita anaona kama kichuguu, haoni mtu. Haya mambo ya myajui. Nimekutana nayo. Unatakiwa uolewe haraka. Sikiliza nikwambie ya mwisho. Unatakiwa uolewe haraka, uoe haraka, uzae haraka, ulee watoto haraka na wasome. Ukizeeka, umechoka sasa huwezi kunyanyuka, wanakushika huku, mwingine anashika huku. Sasa umri unaenda, unaona wewe bado mzuri. Ukipaka poda unaona inakaa. Kuna saa inafika poda haikai. Olewa haraka, uzae haraka, ufanye biashara haraka, ujenge nyumba haraka, na umtumikie Mungu haraka, na mbinguni uende haraka.
Praise, mko wapi? Mkichelewa hapa mimi naendelea kuhubiri. Njoni hapa tuimbe tuombe. Wewe kile kijana anayekuja kukuchumbia, huyu hafai, huyu hana hela, huyu hana gari, huyu hafanyi kazi airport, huyu hafanyi kazi benki CRDB. Unaolewa na benki mwanangu? Waliolewa na benki wameachika. Unaolewa na mtu. Haya, inua mikono yako tuingie rohoni sasa. Na unapoingia rohoni, hebu ingia utafakari ni maneno gani. Pengine kule kazini kuna maneno uliyasikia yamekunyong'onyesha, yafute. Kule nyumbani kwenye familia kuna maneno aliongea ndugu zako yamekukatisha tamaa, yafute jioni ya leo. Kuna maneno uliyanena kwa ajili ya madhabahu, kuna maneno uliongea juu ya madhabahu, juu ya kanisa, yafute ili uwe salama jioni ya leo. Na katika hili nitawaomba wote msogee hapa, kila mtu asogee hapa madhabahuni. Kwenye hili hakuna ambaye yuko salama. Kama ukunena ulinenewa. Kama ukunena ulinenewa. Kila mtu tumenenewa mengi, tumesemewa mengi, na mengine tumeongea yasiyofaa, tukaliharibu kanisa, tukaingiza maroho ndani ya kanisa katika mazingira ambayo hayafai. Lakini Mungu ni wa rehema na yuko jioni leo kutusaidia. Yale maneno yaliyokamata watoto wetu, vizazi vyetu, tunaenda kuyaondoa jioni ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Karibuni press.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye Bwana upendavyo. Sema tena Bwana Mungu, ninakuja mbele zako Baba, unifanye Yawe upendavyo. Tena Bwana Mungu, ninakuja mbele zako Yawe, unifanye Bwana upendavyo. Bwana nifinyange, finyanga moyo Yawe, na unifanye kama vile upendavyo. Bwana nitakase, takasa moyo wangu Yawe, na unifanye kama vile upendavyo. Ee Bwana nibadili, badili moyo wangu Yawe, unifanye kama vile upendavyo wewe. Ee Bwana nifinyange, finyanga mawazo yangu Yawe, finyanga moyo wangu Yawe, Bwana upendavyo. Ee Bwana nirehemu, nirehemu Bwana, ili niwe vile upendavyo, upendavyo. Ee Bwana nirehemu, rehemu maisha yangu Yawe, Bwana unifanye
Maisha yako. Mwambie Jehova aweke mambo mapya kwenye maisha yako. Futa maneno yote kwa damu ya Yesu aliye hai. Futa maneno yote yaliyonenwa, yaliyopelekwa kwa waganga, yaliyonenwa kwa waganga wa kienyeji, yaliyonenwa kwenye madhabahu ya giza, katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo tunafuta maneno yote ambayo hayafai. Tunafuta maneno yote yaliyonenwa na vizazi vilivyopita, na wazee wetu, na wazee wetu, na wazazi wetu, na marafiki zetu, na wachawi na waganga, kwa jina la Yesu aliye hai. Maneno yote yaliyonenwa juu ya kanisa la Bwana tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa jina la Yesu, tunayafuta kwa jina la Yesu, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Kila neno lisilofaa walilonena wanadamu, kila neno lisilofaa lililonena na wanadamu tunayafuta jioni ya leo, tunayafuta jioni ya leo, tunayafuta jioni ya leo, tunayafuta jioni ya leo. Kila neno lisilofaa tunafuta jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kilichonenwa kazini kwako, kilichonenwa biashara kwako, kilichonenwa kwenye ndoa yako, kilichonenwa kwenye biashara, kilichonenwa kwenye uzao, kilichonenwa kwenye miradi, kilichonenwa kwenye elimu, kilichonenwa kwenye ndoa, kilichonenwa kwenye kanisa, kilichonenwa kwenye madhabahu, kilichonenwa popote, tunafuta, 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 tunafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunafuta, tunafuta, tunafuta kila neno lisilofaa, tunafuta kwa jina la Yesu, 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 tunafuta kwa jina la Yesu. Kila neno lisilofaa, kila neno lisilofaa, kila neno lisilofaa, kila neno lisilofaa, tunafuta, tunafuta jioni ya leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Tunafuta jioni ya leo yaliyonenwa juu ya watoto wetu, yaliyonenwa juu ya biashara, yaliyonenwa juu ya kanisa, yaliyonenwa juu ya miradi, yaliyonenwa juu ya ndoa, yaliyonenwa juu ya maisha, tunayang'oa jioni ya leo, tunayaondoa jioni ya leo, tunayafuta jioni ya leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunafuta yote yaliyo mabaya yaliyonenwa, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Kama ukiwa mtoto, kabla ya kuzaliwa, baada ya kuzaliwa, akiwa unasoma, kiwa unaanza kazi, kiwa unaanza biashara, kwenye ndoa yako, maneno yote ambayo roho iko nyuma yake, roho iko nyuma yake, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Vitu vya hukumu, vitu vya kafara, vitu vya hukumu, vitu vya kafara, vitu vya uchawi, vitu vya uchawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vitu vya uchawi kwa jina la Yesu, ng'oka, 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 ng'oka kwa damu ya Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hebu inua mikono yako kwa Bwana, inua mikono yako kwa Bwana sasa. Sema maneno haya kwa ujasiri na ushindi. Sema, e Baba Mungu, katika jina la Yesu. Biblia inasema siri za Bwana ziko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Jioni ya leo umenipa siri katika jina la Yesu. Maneno yote yaliyonenwa kwenye madhabahu za uchawi, za uganga, za ulozi, Madhabahu za familia, kwa jina la Yesu, maneno yote yaliyonenwa kabla sijazaliwa, baada ya kuzaliwa, kwenye elimu yangu, wakati naanza kazi, ya neno yote yaliyonenwa wakati naanza maisha ya ndoa, kwa jina la Yesu, kila neno lililonenwa lisilofaa na watu wasiofaa, kwa jina la Yesu ninayafuta jioni ya leo, ninayafuta jioni ya leo. Na maneno yote niliyonena mwenyewe, niliyosema mwenyewe, nikiwa nimekasirika, nikiwa nimekata tamaa, nikiwa nimevunjika moyo, maneno yote yasiyofaa niliyoyasema yamegeuka kuwa mwiba, kuwa roho inayonitesa. Jioni ya leo ninayafuta yote, ninayafuta yote kwa damu ya Yesu, ninayafuta yote kwa damu ya Yesu. Maneno yote yasiyofaa yaliyonenwa juu ya uzao wangu, juu ya watoto wangu, juu ya jamii yangu, kwa jina la Yesu ninayafuta. Maneno yote yaliyogeuka kuwa mwiba kwa watoto wangu, jioni ya leo ninayachoma moto, ninayachoma moto kwa damu ya Yesu, ninayachoma moto kwa jina la Yesu, ninayachoma moto kwa jina la Yesu. Maneno yote yaliyonenwa yamekaa kwenye moyo wangu, yananisumbua, ninayatafakari, ninayawaza usiku na mchana, yamegeuka kuwa ugonjwa, kuwa mwiba kwenye moyo wangu. Ninayaondoa, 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 ninayaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, unitakase moyo wangu kwa neno lako, unitakase kwa damu yako, unitakase niwe mweupe, niwe na moyo safi kwa jina lako. Kila neno lililonenwa juu ya madhabahu, nililolisema kinyume na madhabahu, Mungu ni rehemu, Mungu nisaidie, Baba unisamehe, unioshe kwa damu yako. Maneno yote yaliyonenwa na watu kwenye mji wa Morogoro na nje ya Morogoro juu ya madhabahu hii tunayafuta kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo madhabahu hii itakuwa na majibu juu ya maisha yangu. Kuanzia leo hii madhabahu itakuwa na majibu juu ya wenyeji wa Morogoro, juu ya makabila yaliyoko Morogoro, juu ya wafanyabiashara, juu ya wafanyakazi, juu ya wakulima, juu ya wafugaji, kwa jina la Yesu. Ee Mungu, tunahitaji viwango vipya, tunahitaji kutembea katika viwango vya kimbingu, katika viwango vya kimungu, ili tuone utukufu wako, ili tuone utukufu wako ule mkuu unaokuja sasa. Tunaupokea hapa Kanaani, tunaupokea hapa CAG, tunaupokea kwenye moyo wangu, ninaupokea kwenye moyo wangu, ninaupokea kwenye nyumba yangu, ninaupokea kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Nimepokea hatua mpya, nimepokea viwango vipya, nimepokea mabadiliko mapya, nimepokea usemi mpya, nimepokea maneno mapya kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana, umshukuru Mungu wako. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Hebu fanya namna hii, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Yesu asante. Oh, asante Yesu, wewe ni mwema kwangu, wewe ni mwaminifu kwangu, mimi ni mzima. Maneno yote yaliyogeuka ugonjwa yakataka kuniua, pressure, Ya kuambukizwa kupitia maneno ninayazika kwa damu ya Yesu, ninayazika kwa jina la Yesu. Shika moyo wako. Mungu mbariki dada katika jina la Yesu. Bwana kutende mema kuanzia leo, na kila hatua utakayopiga iwe maendeleo kwako kwa jina la Yesu. Sema amen. Kila wazo jema ndani ya moyo wako liwe ni kwa wakati unaofaa, na Mungu alibariki liwe wazo jema katika jina la Yesu. Sema amen. Kiwango chako hakitakuwa kama ya leo na jana, lakini Mungu akufanyia hatua mpya na kwenda viwango vingine katika jina la Yesu. Sema amen. Kutafakari kwako kuwe ni kupya na kuleta njia mpya ya mabadiliko katika jina la Yesu. Sema amen.